Welcome, welcome once again. Unajua kuna mambo mengi hasa ukifikiria pia ni hesabu.
Ndiyo.
Lakini sijaanguka hesabu.
Ah,
Karibu tena mpenzi wangu msikilizaji, kumbuka tunazidi kupeperusha dau hili na it's very interesting kuhakikisha kwamba vitu vinavyogusa vijana, vitu vinavyogusa tunaoita mashabab, si ndio?
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Vijana ni shabab, si ndio? Tunaviangazia moja baada ya nyingine, hutapata mahali kwengine kokote isipokuwa ni ndani ya 95.0 IQRA FM. Itakuwa tunaangazia masala haya moja baada ya nyingine. Unakaa unajiuliza sauti hii ni ya nani? Tutegee kupitia YouTube channel yetu ama all our social media platform, na utaweza kuona Mr. Gharib ni nani, yule the mind and the man behind the secret ya business and all the innovation tumeweza kupata the whole of this session. Utaweza kumwona at that session. Tumeangalia masala mazima you hired, jinsi changamoto zile mkapitia, na okay, what did you not know, ambao kwamba iwapo ingekuwa mnajua by then ingeleta a difference.
Naam. Kitu ambacho tulikuwa hatujui zaidi ni namna industry ile inavyofanya kazi.
Oh.
Tungekuwa twajua watu wanatafutwa vipi na wanapata vipi kazi, tungefanya tofauti, na tungefahamu kuwa tunahitaji mjuzi wa mambo yale, tungekuwa tumebadilisha timu yetu ikawa tuna mjuzi wa mambo yale, kwa sababu ni mambo ambayo tulikuwa hatuna ufahamu nayo. Kitu chengine ambacho tulikuwa hatuna pia clarity, si kama tulikuwa hatujui, twajua, lakini ni kama tulikuwa tuna shida, hatujui tumlipishe mtu pesa ngapi kutumia system yetu.
Hapo pana tatizo.
Na
Unakuta pia tatizo kama hilo hilo linakuja iwapo una applyia kazi. Swala zito litaulizwa ni tukulipe shilingi ngapi?
Ndiyo, sasa I think kwenye kutafuta kazi mara nyingi huwa hilo ni swala wanataka kujua tu roughly una ambition kiasi gani, lakini kwetu sisi swala hilo ilikuwa ni yani ni tofauti baina ya kuendesha biashara na kufunga ile biashara, kwa sababu ikiwa tutawalipisha pesa kidogo, basi sisi biashara yetu haitokwenda, na ikiwa tutawalipisha nyingi sana kiwango cha kwamba wanakimbia, basi vile vile biashara itafifia.
Bas. Itafifia.
Kwa hivyo tulitaka kuweza kupata mahali ambapo ni katikati, tujue tutalipisha watu pesa ngapi, ikawa ni tatizo kubwa, kwa sababu pia tulikuwa hatujui ile faida tunaompa yule anayelipia kitu kile. Wewe ikiwa umelipia service fulani, unataraji kitu fulani. Sasa huwezi kuwa umelipia kitu alafu kisha huna matarajio yoyote. Kwa hivyo sisi kwetu shida kubwa ikawa ni kuweza kuyakimu yale matarajio ya yule mtu anayetulipa. Kwa hakika hata tulikuwa tumechanganyikiwa kuwa hatujui customer wetu ni nani, kwa sababu kama nilikwambia, tulikwenda university tukatafuta ma student na hawa si watu watakaolipa. Wajua, ukiwa wewe watafuta kazi ukilipishwa kuwa tukutafutie kazi, kwani ni mpaka uwe na uhakika kuwa basi mutanipa kazi kihakika na mimi niwape pesa, munipe kazi hakika. Ikiwa hamwezi kunihakikishia pesa zangu msichukue.
Anyway, kuna hii anxiety inakuwa hasa mwaso ukiwa university ama ukielekea kumaliza university, unakuwa na kale okay, I want to change the society.
Yeah.
Nataka kubadilisha muktadha wa society. Inakuwa hivyo, but at the end ukimaliza mwaka wa kwanza wa pili, ni kama kibofu kintolewa
Una wewe pia na wewe mkua kama society yenyewe.
kwa society yenyewe.
Kwa hakika sasa sisi ni hivyo, tulitoka na moto kuwa tunataka kubadilisha. Tukaja tukajua kuwa si rahisi kubadilisha kitu ambacho watu wamezoea kukifanya kwa njia fulani. Kwa hivyo ikawa kuna tatizo na tatizo lile likatuathiri kibiashara, na ikawa hatuwezi kusonga mbele mpaka tubadilishe namna tunavyofanya vitu. Kuna matatizo ya wale ambao wanatoka university ambao wana apply. Nikipata nafasi nitakueleza matatizo yao huwa ni nini. Lakini kabla ya hapo sisi tulikuwa na matatizo yetu.
Labda kugusia kidogo senti.
Na
Senti kidogo pia hapo inakuwa shida.
kuna matatizo ya watu ambao wanatoka university, senti wanazouliza kweli yaweza kuwa nyingi ama yaweza kuwa impossible kupata, lakini La, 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 kuna matatizo mengi mbali na hiyo.
Ni kwamba hawana senti. Okay. Tuendelee, tutafikia huko.
Sasa mbali na hivyo, sisi tulikuwa tunataka kufanya kazi na students, kwa hivyo ikawa hatuna namna ya kuweza kuwalipisha wale students. Kwa hivyo ikawa tuko kwenye matatizo, hatujui tufanye nini na hatuna namna ya kuweza kubadilisha ile system sana.
Okay.
Kuikarabati ile system ni pesa, na pesa zenyewe hatuna, tushamaliza. Kwa hivyo ikawa tuko kwenye matatizo, tunajaribu kufikiria sasa ni kitu gani tunaweza kufanya tukabadilisha ili tuingie kwenye njia ya sawa.
Kumaanisha kwa njia nyingine ilikuwa mtaki kuumiza wanafunzi.
Hatuwezi kuwalipisha wanafunzi kwa sababu hakuna mwanafunzi atakubali kulipa.
So that was the issue.
That was the issue. Kwa hivyo kitu ambacho tulikuja tukarealize ni kuwa kama tungejua mapema hii service yamfaa yule mwajiri, wale waajiri, hii service inawafaa wao. Kama kuna namna ambao sisi tunaweza ku add value kwenye hii process, tukabadilisha mambo fulani, tukawarahisishia kazi yao, basi wangefurahi. Lakini hatukujua tuanze wapi kuwabadilishia hizi mambo watakayo wao, kwa sababu licha ya hivyo, kama nilivyokuambia, hata shida zao sisi hatuzijui, na kila tukizungumza na mtu yatupa shida tofauti kabisa. Hapa mimi tofauti, mimi shida yangu ni kuwa CV kutafuta na chukua muda mrefu. Sasa hiyo wewe wachukua muda mrefu kutafuta CV, eh? Sisi tukikupa sasa sasa utatulipa pesa ngapi?
Aha.
Ah, sijui, manake mimi nina mtu hapa ambaye kazi yake ni kutafuta CV. Sasa nimfute huyu mtu? Ah, usimfute, lakini tujadiliane, pengine ni pesa ngapi uko tayari kulipa. Nasema siko tayari kulipa pesa zozote. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nikiziweka kwenye Excel nitaweza kuzitafuta kwa rahisi. Sasa niwalipe nyinyi mfanye nini?
Ah.
Kwa hivyo kulikuwa na mambo baadhi sisi hatukuyaelewa. Kama tungekuwa tuna ufahamu nayo, tungekuwa tumejua kuwa tuende kwao tuwaambie tutawabadilishia ABCD, uko tayari kulipa pesa kadhaa, tukwambie kabisa lipa pesa hizi, kisha tukusikize.
Aha. Aha.
Na yani ni lazima tuwe tushajaribu na watu wawili watatu. Tulijaribu na watu wawili watatu, pia haikwenda, kwa sababu hata pesa tulikuwa hatuna tena za kuendelea majaribio.
Sasa tushaangalia baadhi ya yale mambo ambayo kidogo mnaona kwamba iwapo tungejua by then ingekuwa basi ingekuwa imesaidia kwa upande huu.
Ndiyo.
Sasa kufikia sasa mshaanza kidogo kuwafanyia kazi.
Kwa hakika kuanzia 2017 18 tulijaribu kuwekeza tena pesa nyingine ili kujaribu kubadilisha ule mfumo tunavyofanya kazi. So mpaka sasa niko katika hiyo process.
Okay.
Ni kuwa sio kuwa hatutengenezi kitu chochote, lakini kipato ni kidogo sana kiasi cha kwamba hatuwezi kuwa na wafanyikazi kadhaa. Ni ile nikiwa na kazi nitafute watu wanifanyie ile kazi kama kibarua, alafu niondoe. Kwa hivyo ilikuwa yani ni katika kutafiti mambo yale. Alafu hapa mbeleni nikaja ikifika around 2019 nikawa nina biashara nyingine naendesha. Kwa hivyo ile kidogo ikawa ni uzito wa mimi kushughulikia, ikanibidi nishughulikie hii nyingine, nienue nayo ifike mahali, kisha pengine huenda nikaregelea ile biashara ile. Kwa hivyo hivi sasa kijana akija kwenye site yetu pengine anaweza asione kazi za maana. Na waelekeza watu wengi waende kwa website nyingine kama fuzu.com, Brighter Monday, watasaidika zaidi. Sisi yetu sisi ina kazi kidogo hivi sasa. Kwa hivyo ikiwa kuna kijana anatafuta kazi, website nyingine zinaweza kumsaidia zaidi.
Okay, asante sana ikiwa tumefikia papo hapo, lakini bado wenyewe nakwambia ndo mkoko unazidi kualika maua.
Naam.
Kuna mengi ambayo kwamba tunataka kumuuliza, maybe tunataka kujadiliana na Mr. Ghariba hapa hivi, hasa kuhusiana na mpango mzima wa vijana na ajira. Cha msingi tu usikose kututegea wakati mwingine, ndio tuweze kuhakikisha kwamba tunakusaidia wewe hapo hivyo ambao kwamba unatutizama, wewe ambao kwamba unatusikiza, tuone tunabadilisha community vipi kwa njia moja ama nyingine kuhusiana na swala zima la ajira, utafutaji wa ajira, uanzilishi wa biashara, ni mambo mengi, ila kwa sasa tu nakwambia usibanduke, usiondoke hadi wakati mwingine, nasema maasalam.